Utimu Tanzania umezidi kuwa na nguvu kubwa sana, lakini muziki mzuri pia umekuwa na nguvu ya kuvunja huo utimu kwa kiwango kikubwa sana. Yes, nowadays tuna enjoy muziki mzuri sana kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania ambako wasanii wamekuwa wakijituma na kufanya kazi nzuri sana. Moja kati ya project kubwa zilizopo mjini saizi ni project ya Harmonize akiwa amemshirikisha Tundaman ambayo inaitwa Badman. Ni bonge moja la ngoma, bonge moja la muziki, bonge moja la track ambalo of course linaenda kuvunja record tofauti tofauti. Mpaka sasa ninapopanda mitamboni imekuwa imevunja rekodi nyingi nyingi tena nyingi mno ambazo nadhani kila mmoja hakutarajia kama hizi zingevunjwa katika kipindi hiki cha karibuni. Tundaman alizungumza wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo anajivunia ni ukubwa wa hii nyimbo, na Harmonize alimwambia kwamba hii ngoma itakuwa kubwa sana bro. Anasema mimi nikachukulia kawaida, lakini kwa sasa nimekuja kugundua kwamba hii nyimbo ni kubwa zaidi. Amefanya promo ya kutosha Tunda kwenye kuitambulisha hiyo nyimbo kwa sababu yeye ndo mmiliki, lakini video ipo kwa Harmonize na ameshaeleza ni kwa nini aliamua aweke video katika ukurasa wa Harmonize. Ukweli ni kwamba Harmonize ndiye ambaye alilipia zaidi ya milioni 10 kushuti hiyo video. Sasa Tundaman anasema kama mtu mzima aliona haiweke katika ukurasa wa Harmonize ili kulipa fadhila, lakini anasema Harmonize ni msanii mkubwa kimataifa kwa sasa kuliko yeye. Kwa kuweka katika ukurasa wake Harmonize, hii itamfanya hata yeye mwenyewe Tundaman kujitangaza katika mataifa mbalimbali, kufanya comeback moja kubwa sana ya maana. Na kweli mawazo ya Tundaman yalikuwa sahihi kabisa, kilichotokea ndicho tunachokiona saizi. Sasa maajabu ambayo hiyo ngoma imefanya ndani ya siku moja tayari imeshasumbua katika nchi kibao. Kwa mfano katika nchi ya Qatar anasema Badman trends on YouTube Qatar, see Konde Boy call me number one, Big Brother Tundaman congrats, what a comeback. Huu ni ujumbe ambao aliuandika Harmonize akimaanisha kwamba Badman trends on YouTube tayari inaenda kufanya vizuri kabisa. Qatar imekuwa ni namba 1, huku Kenya ikiwa ni namba 2, Canada ikiwa ni namba 16, Serbia ikiwa ni namba 26, huku Bosnia ikiwa namba 17, na nchi nyingine kibao hapa ameziweka Harmonize ikiwa inafanya vizuri kabisa. Sasa Qatar imekuwa ni namba 1, Tanzania imekuwa ni namba 1 pia hiyo Badman. So ni record kubwa zaidi nitakuletea na baadhi ya nchi nyingine huku ambazo zimekuwa ikifanya vizuri kabisa. Lakini Boomplay, ukipita katika ukurasa wa Boomplay Music tayari pia Badman ya Tundaman pamoja na Harmonize inashika namba 1 pia na imeshapanda juu kileleni ndani ya masaa 24 ikifuatiwa na Buga Lolololo ya Tekno ambayo yuko yamemshirikisha Tekno ya Kiss Daniel yuko namba 2, wakati Naogopa ya Marioo akimshirikisha Harmonize ikiwa namba 3, huko Boomplay namba 4 Mtasubiri ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, na namba 5 ni Wonder ya Diamond Platnumz. Hii ni kwa mujibu wa ukurasa wa Boomplay. Wakati huko YouTube tayari imeshakuwa kwa Tanzania imeshakuwa ni number 1 on trending katika trending tab, lakini pia ikifuatiwa na Naogopa ambayo ipo na Marioo pia ni ya Harmonize, na huku namba 3 ikifuata ya Harmonize pia vile vile Dunia, na huku akiwa ikiendelea kufuata ya Diamond Platnumz. So utakuja kuona ni kwa namna gani upepo huu wa Harmonize umezidi kuwa mkubwa sana, umezidi kuwa na nafasi kubwa kupita kawaida. Lebanon ina trend namba 30, Georgia 23. Imekuwa ni link ambayo kiuhalisia imekuwa na maajabu makubwa sana. Ni nyimbo ambayo kiuhalisia ina muonekano wa tofauti, imefanyika mambo mengi sana mle ndani, unyama mkubwa sana umetendeka. Tundaman mwenyewe ameapia vizuri zaidi na ameelezea namna ambavyo Harmonize kaipambania hiyo video, kwa sababu anasema kuna baadhi ya vipande ambavyo alivishuti yeye Tundaman vilifutika, lakini bado Harmonize kasimamia vikarudiwa na akashuti upya. Nimekuwekea habari nyingi sana, na jana moja kati ya interview ambazo alizifanya Tundaman nilikuwekea pia akithibitisha ukubwa wa ngoma hiyo, lakini pia namna ambavyo Harmonize aliipambania mpaka itimie. Pia aliweka wazi mambo mengi kabisa kuhusu hiyo ngoma na kuweka uthibitisho wa namna ambavyo kazi ilifanyika. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunavizungumza katika tasnia yetu ya muziki ni kwamba umuhimu mkubwa zaidi wa kushirikiana kati ya Watu hawa wakubwa ndio ambao unafanya muziki wetu kwenda mbali zaidi. Mwanzo nilianza na kauli ya kusema timu katika muziki wa Tanzania zinakuwa kwa kasi sana na zinakuwa na nguvu vile vile, lakini muziki mzuri unaenda kuua hizo timu kwa kiwango kikubwa sana. Nilikuwa na maana hii, Tundaman amekuwa karibu zaidi na watu wake ambao wako karibu. Kwa mfano nikizungumzia Babu Tale, nikimzungumzia Madi Ali, nikizungumzia Mkubwa Fella, nikizungumzia Diamond Platnumz na watu kibao. Ali Kiba ndo rafiki yake kabisa. Ni timu ambazo ni watu ambao amekuwa nao. Kwa hapo tunazungumzia Kings, tunazungumzia Wasafi. Lakini Harmonize ni Konde Music Worldwide, na hizi ni timu ambazo zimekuwa zikisuguana sana sokoni kimauzo. Sasa Tundaman aliweka wazi kwamba yeye hana utimu wowote ule, na yeye ni mtu mzima, ni legend, anaishi nao wote fresh. So anadhani muziki mzuri ndio utakaokuja kuvunja hizi timu kabisa. Na yes, ndio kitu kilichoenda kutumika, kwa sababu hata kama unamchukia Harmonize utaenda kumsupport Tundaman, hata kama unamchukia Tundaman utaenda kumsupport Harmonize, na ndio kitu kilichofanyika mpaka saizi. Badman inaenda kufanya maajabu katika mtandao wa YouTube, imeenda kufanya maajabu katika maeneo tofauti tofauti, katika trending tab za nchi tofauti tofauti imeendelea kusumbua. Namba 2 Kenya, namba 1 Tanzania, namba 1 Boomplay, namba 1 Qatar. Ni kitu kikubwa sana kwa Tundaman, na hizi nchi za Uarabuni kwa Tundaman ni burudani kabisa, kwa sababu ye mwenyewe Tunda ni kama Mwarabu tu. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana heshimu sana dini, na kule tunafahamu Uarabuni ni watu ambao wamekaa kwenye dini zaidi. So haya ni maajabu ambayo nikaona nikusogezee karibu, ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya historia kubwa zaidi ambayo Tundaman anaenda kuiandika katika tasnia yake. Na kizuri ambacho nimekipenda kuhusiana na Tundaman ni kwamba hajataka kujikweza huyu bro, amethibitisha kabisa kwamba anaweza kawa mkubwa sana ndani ya Tanzania kimuziki, lakini kiuhalisia huko nje Harmonize amemzidi. Harmonize amekuwa ni mtu mkubwa kuzidi yeye, so hana budi kukubali ukweli na kusapoti kile ambacho Harmonize amekifanya, na hana budi kuelewa uhalisia kwamba yes, kwa muda tuliofikia saizi Harmonize ana nafasi kubwa zaidi ya kufanya poa zaidi katika anga za kimataifa kuliko hata yeye. Hiyo iko wazi kabisa na amethibitisha kupitia interview tofauti tofauti. Ni wachache sana watu wazima ambao wanaweza wakakili hiki kitu. Bando MC naye kapewa shavu kwa kuchora baadhi ya mistari katika verse za Tundaman. So Tundaman kathibitisha na akatoa appreciation vile vile. What a wise man. Bonge moja la busara lilotumika hapa. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, kuacha comment yako, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.